Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bana, unaambiwa it's a SAMATTA Day, let's go and celebrate. Oh yeah. Oh guys, kama tu bado hauja subscribe channel yetu hii ya HBTV, make sure tu umefanya hivyo sasa, lakini pia umeturn on notification ili tuweze kwenda pamoja every single day. E bana, imekuwa ni moto sana mtandaoni na hii ni baada tu ya watu kuongea sana kuhusu tukio ambalo lilikuwa linaendelea usiku wa kuamkia leo. Na hii ni baada ya Aston Villa kushinda 2, lakini pia Leicester kwa 1. Na baada ya hiyo issue ni kwamba watu wamekuwa wakicomplain sana, inakuwaje Diamond Platnumz hajafanya chochote na wakati Harmonize yupo kule. Na kuna baadhi ya watu walisema ya kwamba Harmonize ni moja ya star mwenye pesa zaidi na ambaye amethubutu hadi kwenda England kumsapoti Mtanzania mwenzake Sama Goal katika mechi yake ya kwanza ya Leicester City. Na wakati huo Diamond yeye tu yuko huko Zanzibar anakula bata, leo kafanya hiki, kesho kashika huyu, mara yupo anacheza ngoma, mara kashikilia mipombe, vitu kama hivyo. Watu wameongea maneno mengi sana na kuweza kumwambia Diamond sijui hajafanya chochote, inakuwaje? Alishindwa, ina maana kutumia masaa hata mawili matatu kufanya hili jambo na nini. Ni maneno ya watu, lakini pia kuna watu ambao walikuja na mitazamo yao na kuweza kusema ya kwamba babake SAMATTA mwenyewe hajaenda sijui nini, lakini ukizingatia kiukweli babake SAMATTA amemsupport mwanae. Kitendo cha kuandaa watu wale na kuweza kukaa sehemu moja ya nanili banda wanaita vibanda umiza kuangalia mpira si jambo la kitoto. Hajaenda kweli, lakini alikuwa pale na Watanzania wote kuhakikisha wanakiwakilisha vyema kwa Tanzania. And baada ya hivyo, lakini pia Gigy Money pia na yeye amehusishwa kinoma noma kwa matusi, na hii tu ni baada ya kusema ya kwamba eti Diamond Platnumz akitoka Chibu anafata nani? Anafata SAMATTA. Yani watu wanaoiwakilisha nchi basi ni Chibu Dangote, lakini akitoka Chibu basi anayefuata ni nani? Ni SAMATTA. Yani wa kwanza Chibu, wa pili SAMATTA. Basi watu wamemwakia Gigy na kumwambia ifike mahali basi kama sio shabiki wa mpira ni bora ukae kimya, sio kila kitu ujifanye unakijua ili utafute kiki uongelewe mitandaoni. Ati Gigy Money OG, inaonekana haujui unachokiongea. Eti anaanza Chibu alafu anafuata Samagol kuitangaza nchi. Hivi unajua mechi ya jana ilikuwa ni worldwide? Unajua mataifa mangapi walifuatilia mechi ile? Na unajua rekodi alizoweka SAMATTA jana? Ebu Gigy Money, ni bora uendelee kudanga tu, mambo ya mpira ebu yaache kwanza. Hilo ndo povu alilotolewa Gigy Money baada ya kusema ya kwamba yani akitoka msanii Diamond Platnumz basi anayefuata kwa kuitangaza nchi ni SAMATTA. Watu wakapaniki sana, inakuwaje aanze Chibu alafu afuate SAMATTA wakati always tunaona SAMATTA amekuwa kule anafanya nini, anafanya mengi. And by the way, mimi sijui, lakini wewe utanambia kwa mtazamo wako unaonaje eti kauli ya Gigy Money ya kwamba akitoka Diamond Platnumz anafuata SAMATTA? Wewe unaichukuliaje hii kauli? Ina makosa yoyote au unahisi ni nani basi anayeongoza au anaitangaza nchi ukifuatia hiki kilichoongelewa? Lakini kuhusu hilo pia kuna vingi zaidi ambavyo vimekuwa vikiongelewa sana, na hii yote watu wamekuwa wakilinganisha matukio yote haya pamoja na ya Harmonize alikuwa anafanya jana. Tumeona alikuwa anashangilia kwa shangwe, furaha ya ajabu, yani ilikuwa ni furaha isiyo kifani. Lakini pia tumeona mpaka amepata kula dina na SAMATTA. Tukaona pia wakati anatoka watu wanamwangalia, mpaka vitoto tumevisikia vinasema tumekuona YouTube. Hey, si unajua tena watoto wa kizungu akishua ndugu yangu. Aha. E bana, mimi naomba niishie hapo, lakini tu niwasisitize bwana, kama bado tu wewe huja subscribe basi click hiyo subscribe button, turn on notification, and hapo tutakuwa tumeungana kinoma noma. Bye bye.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HB TV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Can you say jet shit?
Jet shit.
No.
Jet shit.